Zenu ni za mchongo, usijali.
Haraka, kamwombe kakako msamaha.
Nakuchukia.
Sawa mwanangu.
Akiwa ameshikana na huyo binti kimahaba.
Muda ni saa 10 kamili mchana. Najua mmenisikia. Unakumbuka tulipanga nini?
Mandevu, huyu ni nani?
Sina mpango wa kuzaa kwa sasa.
Kelele, unaongea ujinga gani?
Yaani katika wanawake wapumbavu duniani.
Mmeshaona na mmeshasikia, ondokeni.
Bro, nimekwambia uwe mjinga, uwe mwelevu, utajua wewe. Mama, unaweza kunisimulia japo kwa uchache?
Ndiyo mwanangu.
Mama, subiri kidogo nipokee simu. Halo kaka.
Halo. Fanya haraka uje nyumbani.
Oh. Okay, sawa, nakuja kaka.
Okay, fanya haraka.
Haya. Mama, baki upumzike, nakuja sasa hivi. Maana kaka amenipigia simu amesema niwahi nyumbani. Nitakuja kukuangalia.
Mdogo wangu, mbona jana hukurudi nyumbani? Na tabia kama hiyo imeanza lini?
Kaka, kwanza naomba unisamehe sana. Kuna muda nilikupigia simu ukawa hupatikani. Kiukweli kulikuwa na changamoto. Pale uliponiacha jana maeneo yale kulitokea ajali.
Ajali? Ajali gani?
Mama mmoja aligongwa na pikipiki. Nashukuru Mungu hakuumia, ilibidi nimpe msaada nimpeleke hospitalini. Wakati unanipigia simu nilikuwa hospitalini kaka.
Pole sana mdogo wangu kwa changamoto uliyokukuta. Na vipi mgonjwa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, ila nahisi yule mama kuna jambo linamsumbua tu.
Okay. Basi nenda, kama anaendelea vizuri mlete nyumbani.
Asante kaka.
Okay, mimi natoka kidogo.
Unawahi kurudi?
Naweza kuchelewa au naweza kuwahi. Ila jambo la msingi wewe nenda kamuone mgonjwa.
Mama, karibu, hapa ni nyumbani.
Asante mwanangu.
Basi mama, twende nikuonyeshe chumba chako cha kupumzika. Mama, hiki ndio chumba chako, utapumzika huko.
Nashukuru mwanangu. Mungu akubariki.
Kipulule, mgonjwa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu kaka.
Nilikwambia umlete, yuko wapi?
Yupo ndani kaka.
Mlete nimfahamu.
Sawa kaka. Anakuja kaka.
Okay, sawa. Mama!
Ha? Magada ni mwanangu.
Ati nini? Huyu ni mama yetu?
Ndiyo Kipulule, huyu ndiye mama yetu. Mama, miaka yote hii ulikuwa wapi? Tulikukosea nini mama mpaka ukatutelekeza?
Wanangu, hamna makosa yoyote, ila mimi ndo nina makosa. Shetani alinipitia. Naombeni mnisamehe wanangu.
Mama, hapana mama. Hauna sababu ya kutupigia magoti. Sisi ni watoto wako. Nimekusamehe mama.
Kipulule mwanangu, najua nimewakosea sana. Naombeni mnisamehe wanangu.
Mama, mimi siwezi kukusamehe. Uliyoyafanya hustahili kuitwa mama.
Wanangu, najuta yote niliyowafanyia. Naomba unisamehe.
Mdogo wangu, katika dunia tunajifunza pia kupitia maandiko matakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 21 unasema tusishindwe na ubaya bali tuushinde ubaya kwa wema. Ni kweli mama yetu alitukosea, lakini hatuna sababu ya kumlipa ubaya. Msamee mama ili tupate sawabu kwa Mungu. Msamee mama ili tuishi miaka mingi na heri duniani. Mdogo wangu, fanya hivyo.
Mama, nimekusamehe.
Wanangu, mimi ni mwanamke nisiye na fikra. Naombeni mnisamehe wanangu.
Usiseme hivyo mama, tumekusamehe.
Hata mimi pia mama, nimekusamehe.
Mama, leo ni siku ambayo Magadeni na Kipulule wanao tunakufanyia surprise. Tafadhali mama, naomba utabasamu.
Mama, leo ni siku ambayo tunahitaji wafahamu wachumba wetu. Mchumba kaka Magadeni na mchumba wangu mama.
Wow, ni kweli wanangu?
Ya, ni kweli mama.
Okay mama, lakini utambulisho huu tutaanza na mchumba mmoja mmoja. Mama, ungependa uanze kumfahamu mchumba wa nani kati ya mchumba wangu mimi na mchumba mdogo wangu?
Ningependa nianze na mchumba wa Magadeni. Nitamalizia na Kipulule.
Sawa mama, ni jambo jema.
Mama, tutakufunga kitambaa usoni. Mkwe mtarajiwa atakapoingia tutakufungua. Sawa mama?
Sawa wanangu.
Sasa Kipulule, kalete kitambaa umfunge mama.
Okay.
Mishi mama.
Mama, taratibu tunaomba usimame. Mama, simama taratibu.
Simama, simama.
Sogea kwa pale kidogo mama.
Hapo hapo.
Ha? Tolee miwani mama. Leo mama ni surprise kwa ajili yako.
Funga kitambaa vizuri kabisa.
Hii ni surprise mama kwa ajili yako.
Au ni kazi sana.
Usimuumize. Kidogo funga vizuri ili mama asione.
Hapo sawa.
Ili mama asione.
Hapo sawa. Okay, kaka. Kazi yako.
Dogo, mfungue mama.
Okay.
Surprise mama.
Mkwe mzuri. Karibu mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Hakika mwanangu umechagua. Karibu mwanangu.
Asante sana mama.
Mama, huyo ni mchumba wangu. Tulia mama, nikuletee kifaa kingine. Fumba macho, ugeuke mama. Kipulule, nenda nje kalete kifaa. Surprise mama.
Ha? Dela mwanangu.
Ha? Mama? Mama?
Mwanangu.
Mama, ina maana Dela ni dada yetu?
Hey!
Ah. No, no, no.
Kitu gani?
Mwanangu, haya yote ni makosa yangu. Naombeni mnisamehe sana. Sijui mimi ni mama wa design gani. Wanangu, naombeni mnisamehe.
Mama, upaswe kutupigia magoti. Tunaomba usimame mama. Habari watazamaji, kwa majina naitwa Julius Katolile Sinyangwe, jina la sanaa naitwa Loki Magadeni. Pia mimi ndo mtunzi wa stori wa filamu hiyo iliyoandikwa Mama Asiyekuwa na Fikra. Pia mimi ni director, pia mimi ndo mtengeneza script. Ukitaka kufuatilia filamu zetu, ingia YouTube, andika Loki Magadeni. Hatuwezi kufanikiwa pasipokuwa na sapota kutoka kwenu. Tunaombeni msubscribe, mcomment na mlike ili muendelee kupata miendelezo mbalimbali na kazi tunazozidi kuzifanya. Bye bye.
Habari ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Fadhili Florence Chizu. Katika movie hii ambayo umetoka mnaitazama hapa, nimecheza kama mwenyekiti wa kijiji. Nipende kuwashukuru sana, nipende kutoa shukrani zangu za dhati. Sisi kama kundi, sisi kama grupu, tupende sana kutoa shukrani zetu kwa yeyote yule ambaye umeweza kuitazama hii movie, ambayo movie yetu ilikwenda kwa jina la Mama Asiye na Fikra. Lakini pia ili tuweze kufanya jambo zuri na lenye kupendeza, tunahitaji support. Sisi kama sisi hatuwezi, tunahitaji support, maana sisi bado ni wachanga, tunahitaji support ili tuweze kupanda viwango, viwango na viwango. Tunamshukuru Mungu aliyeko juu ambaye ametufanikisha mpaka tumeweza kufanikisha kumaliza kushuti movie yetu hii ya Mwanamke Asiye na Fikra. Kwa YouTube ukiandika Loki Magadeni utazikuta movie ambazo tumezicheza pale. Basi utashare, utacomment, utalike, utasubscribe, basi na mambo mengine yataendelea.
First of all, kwa majina naitwa Gabriel Gaudes Katolile, kwa jina la sanaa naitwa Mukurungwa. Ukipenda kufuatilia movie zetu andika Loki Magadeni film, utacheki vilivyopo mle, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asanteni.
Habari ndugu mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Sam Silver. Sam Silver Yuda au unaweza ukaniita Samson Moses Kemea, ndo majina yangu halisi. Katika filamu hii hapa inayokwenda kwa jina la Mama Asiye na Fikra nimecheza kama Silver Yuda. Unaweza ukaniita Silver Yuda. Pia mimi ndo kameramani na mimi ndiye editor ambaye nimeedit na kushuti filamu hii hapa. I say filamu hii hapa inapatikana sehemu zote. Ukitaka kuipata pia kwenye mitandao ya kijamii, andika Loki Magadeni Film. Utazikuta filamu zetu kule ambazo zimeshutiwa na mimi, pia zimeshutiwa na wasanii uliowaona. E bana, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare please. Tunaomba ushare kwenye magrupu ya WhatsApp ili niombi kwako mtazamaji. Tusaidie, usisahau kulike, kucomment na kushare.
Habari mpenzi mtazamaji, mimi kwa majina naitwa Msafiri Mustafa Shabani na jina la sanaa naitwa Dogo Kipulule au unaweza kaniita Mr. Kipulule, yote yanaiti. Ndugu mtazamaji, kwanza cha kwanza tunaomba support yako pale unapoiona filamu yetu ya Mama Asiye na Fikra. Hapo nyuma tunayo filamu ambayo inaitwa Tamaa ya Mali. Ukiingia kwenye grupu la ya Loki Magadeni filamu utakuta filamu zetu pale ambazo tumezicheza. Lakini pia vile vile ndugu mtazamaji, tunaomba support yako pale unapotusapoti. Sisi ndio nguvu yetu, yani sanaa bila support haijaenda. Tunakuomba mpenzi mtazamaji usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Hiyo ndiyo nguvu yetu sisi kama wana sanaa. Asante sana ndugu na mpenzi mtazamaji. Bye bye, wakati mwingine. Don't worry.
Nitakupigia.
Fresh au sio?
Kama kawa.
Mpenzi mtazamaji, hii ndiyo group baadhi, lakini baadhi ya washirika ambao wameshiriki kwenye hiyo filamu ambayo umetoka unaiona hapo nyuma ya vipande vya Mama Asiye Kuwa na Fikra.
Yeah.
Baba, wape vionjo.
Wasikilizaji, kama mlivyoweza kuona, naamini tunategemea kazi yenu ili muweze kutusapoti sisi.
Yeah. Ndio.
Lakini pia ili ni grupu, tunachapa kazi kwa pamoja. Loki Magadeni tutazidi kuandalia kila kitu. Tuwataisha sana tuwatotela.
Aha, umejiongeza vizuri. Kwa wapenzi watazamaji wa waliosikia hii lugha kwa makini, kwa wale wasiofahamu lugha ya nini ile tuseme tunahitaji Kifipa.
Ikifika.
Maana yake anasema kwamba tunashukuru sana, yani asanteni. Baba, in English kozi. Toki.
Of course, say that thank you.
Okay, thank you.
Tomolo kaningo, zungumza.
Sikia, sasa unajua tusiwe binafsi sana. Aliyoko nyuma ya kamera pale Anaitwa Sam Silva Yuda, ndo kama cameraman, yuko makini sana.
Yes.
Kutoka kwa Kapeto.
Yuko vizuri from Kapeto Media.
Super, geuka watu waone
Yes. Baba
Sumbawanga.
kitu.
waangalie kitu mpepea huu.
Mjinga sana.
Au sio?
Tulia, tulia, tulia.
Shehe wetu, shehe wetu, shehe
Ah, basi inatosha, inatosha.
Tulia, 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 shehe.
wetu, shehe wetu.
Sina wa mufti.
Shehe wetu.
Tunashukuru sana.
Shehe wetu.
Twatotela, twatotela, twatotela.
Kameramani aliyeko hapo nyuma yupo kwenye kampuni kubwa ya pale Sumbawanga
Twataisha.
Yeah.
mjini.
Kapeto.
Inaitwa Kapeto Film Media.
Wewe
Usisahau kumfollow, namba zake utazipata hapo chini.
Yuda, Yuda.
Au sio?
Yuda aliyemsaliti Yesu anafanya vizuri.
Aha.
Ah, sio Yuda aliyemsaliti, Yuda ya Yakobo.
Bye bye.